Mimi naitwa Irene Kilumanga na ni founder na CEO wa Lupus TZ, nikiwa na timu yangu nzuri behind my husband, mume wangu Balozi Chabaka Kilumanga, ndugu zangu, marafiki, executive secretary na ndugu na marafiki Lloyd. Kwa hiyo ni muhimu sana ku raise awareness, ni kuelimisha jamii kuhusu huu ugonjwa ambao hauna tiba na unatutesa sana kwa kweli, na dawa zake ni ghali mno kwa wananchi wenzetu wenye kima cha chini au hata kama unajiweza actually, kwa sababu kama alivyosema Baba Debra, zilikuwa zinamchukua kama paundi 800 kumwagizia mtoto wake dawa, na mara ya mwisho kama nilivyosema awali, aliugua, alikuwa anakwenda mahospitali mbalimbali, unapewa different diagnosis, na kwa sababu ugonjwa unafanana na dalili za magonjwa mengine, kwa mfano malaria, na ukienda hospitali ukakuta una malaria, unafurahi, unaona kwamba ni malaria, unamaliza dozi, na wakati huo inakuwa ni kama vile ugonjwa huo huwa unakwenda in remission, kama kwenye mapumziko. Ukakuta ugonjwa ulienda kwenye mapumziko, unafurahi, umekunywa dawa za malaria, umepona, kumbe sio. Alafu kwa wanaogundulika wana, kwa mfano figo, tatizo la figo, wanaanza kutibiwa zile figo bila kujua kilichosababisha tatizo la hilo figo ni nini, kama wanavyofanya wenzetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinabidi kiangaliwe kwa ukaribu, na tumeanza kujulikana baada ya kufa yule daktari bingwa Onesmo Zablon Mhewa, kama mnajua ilitokea gea. Kwa hiyo Profesa Janabi alizungumzia vizuri, na mimi pia mwingine ambaye alikuwa ananisaidia Dr. John Msuya, Dr. Hamza Hassan, na kuna Dr. Kamran ni wa figo lakini anajua lupus pia, na mwingine Dr. Mahamud ambaye alimuuguza mwenzetu Debra mpaka akafariki. Wanajua, lakini hawajasomea lupus na hawezi kudiagnose wala nini. Ila siku hizi nadhani from few years ago wakisuspect ni lupus, kwa hiyo kama Muhimbili wanatoa damu inapelekwa India, tulivyoambiwa inachukua kama siku 14 majibu kurudi. Na wanaopeleka privately kama TMJ na Regency, tumesikia wao wanapeleka South Africa na majibu yanachukua kama siku 5 tu kurudi. Sasa alipofariki yule daktari bingwa, tukaona kwenye magazeti headlines, ugonjwa mpya wa ajabu wamuua daktari bingwa. Ndio mume wangu akampigia Profesa Janabi akamwambia, tumeona kwanza, poleni sana lakini tunaona headlines zina upotoshi kidogo, ugonjwa mpya sio ugonjwa mpya, shemeji yako anaujua ugonjwa, anaugua 2018 ilikuwa miaka 11, sasa hivi ni miaka 15 naishi na ugonjwa. Akamuuliza kama nitakubali kuhojiwa, manake kwa stigma ya nadhani nchi za Kiafrika zote, wengi una ugonjwa unajificha, hutaki kujitokeza, na kama haujaolewa kabisa ndo unakuwa na hofu, mtu anaona wewe una ugonjwa atakuwa anakushughulikia wewe tu mara kwa mara na nini. Kwa hiyo watu wengi wanaficha, lakini mimi nikamwambia hapana, na nikampigia simu Konsi, kuna ndugu yetu mwingine na dada yetu ambaye alipia umwa muda mrefu, by the time amepata diagnosis labda alikuwa na lupus kama 5 years ago. Yeye ni meneja utawala taasisi ya mifupa Moi. Ameuma hivyo hivyo, mara figo zimefeli, kuna tatizo la moyo na nini. Halafu akapelekwa India, kule ndo akaconfirm kwamba ana systemic lupus erythematosus. Yaani wote tumegundulika nje. Wengine Marekani, dada Aika Elinawinga, wengi wengi tu. Lakini siku hizi ndio hivyo, wakihisi damu inachukuliwa inatumwa India, South Africa, wanarudisha.
Jina naitwa Alan Leslie. Mimi ni memba wa Lupus Tanzania ambayo ni NGO inayo deal na education, promotion of awareness ya wagonjwa wenye lupus.
Sisi leo tuko hapa tunaunga mkono ndugu zetu ambao wao wapo katika NGO ya Run for Autism au wanasimamia wagonjwa wa autism. Tuko viwanja vya The Green hapa siku ya leo kwa ajili ya kupromote pia awareness ya lupus. Ni nafasi ya kipekee tumepata siku ya leo ili kuweza pia na sisi kuelimisha jamii au umma kwa ujumla juu ya ugonjwa huu ambao bado kwa nchi yetu ya Tanzania ni ugonjwa mgeni na kwa ulimwengu mzima bado ni ugonjwa ambao unahitaji research kubwa sana au nyingi zaidi kwa ajili ya kutambua mapema. Ni ugonjwa ambao unajificha kama magonjwa mengine ambayo yanahusiana labda na figo na ngozi, kuchoka, kisukari, na bahati mbaya zaidi yanaweza pia hata yakahusishwa na vitu vya kiroho au vya kiimani ambavyo ni vipotofu. Ugonjwa huu unaathiri zaidi wanawake pamoja na wanaume na watoto, lakini wanawake zaidi, na hususan unaweza ukaanza kipindi cha puberty au baada ya kujifungua au baada ya kuumwa ugonjwa kama viral infection muda mrefu. Na ni ugonjwa kusema kweli ambao kwa ajili ya nature yake ya kujificha unachukua muda sana mtu kuutambua, na mtu anaweza akaanza kuonyesha dalili ya huu ugonjwa kwa kupata mabaka mabaka mwilini, nywele kutoka, kujisikia kuchoka sana, kuwa na matatizo ya figo, ya moyo. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao bado ni mgeni sana kwa nchi yetu hii, lakini mimi ugonjwa huu nimekuja kuuelewa zaidi baada ya ndugu yangu wa karibu, dada yangu kupata, na ni kitu kilitutesa sana kwa sababu ni ugonjwa ambao ni gharama sana kumhudumia mgonjwa wake. Kwa hiyo chini ya taasisi hii ya Lupus Tanzania tuko viwanja vya leo ku educate zaidi, kujaribu kuelimisha umma, pia kuwakaribisha wale watu ambao wana lupus. Kupitia sisi wanaweza wakapata counseling, kwa sababu wapo madaktari ambao tunawafahamu, wapo wagonjwa wengine ambao wana huu ugonjwa na wanatumia hizi dawa, watapata msaada na pia kufarijika through counseling, professional counseling, jinsi gani wanaweza wakaendelea na maisha yao kwa kutumia hizi dawa. Na picha kubwa zaidi ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukafanya kazi na taasisi mbalimbali ili kuweza kuwapunguzia mzigo wa gharama za dawa, kwa sababu dawa za lupus ni gharama sana na sio rahisi kusimama mwenyewe kujitibu au kujikimu, lazima uwe na msaada. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao tungependa kuufahamisha umma na jamii kiujumla, ili kama kuna mtu anamjua basi wajue jinsi ya kuishi naye, jinsi gani ya kumsaidia ili na yeye aweze kuendelea katika maisha yake ya kila siku.
Labda niseme leo tumekuja kwenye kushiriki kwenye mashindano ya kukimbia, kusupport na kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa autism. Kwa Kiswahili tunaita msonji.
Usonji.
Lakini tumejifunza mengi katika mashindano hayo ambayo tumeshiriki mashindano ya kilomita 5, wapo waliokimbia kilomita 10, wengine kilomita 21. Tumegundua kwamba mashindano haya yanasaidia sana. Kwanza kutoa ufahamu, lakini Watanzania kufahamu kwamba msonji si ugonjwa bali ni mapungufu ya certain intellectuals. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waweze kutambua hili kwamba pale ambapo unaona mtoto au ndugu yako ana hali ya msonji au autism, basi usimnyanyapae ukamuona kwamba pengine yeye hastahili kupata huduma zile za kijamii. Tumewahamasisha utoaji wa elimu, kila mmoja apate haki ya kupata elimu, kupata afya, huduma za kijamii na masuala mengine. Kwa hiyo mashindano haya sisi kama serikali tunawatia moyo na tunaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali, na leo nimejifunza lingine hapa kuhusu ugonjwa wa lupus ambao ni unashambulia kinga ya mwili usiokuwa na tiba pia. Lakini haya yote pengine tukifanya mazoezi ambayo wenzetu wanahamasisha kwenye marathon hizi yanaweza kutusaidia sana kupunguza magonjwa mengi. Kwa hiyo nimewaomba na kuwataka viongozi wenzangu hasa kwenye wizara, na hii inakwenda moja kwa moja kwa maafisa michezo wote nchini, kuhakikisha kwamba wanasajili vilabu mbalimbali vya kukimbia katika wilaya zao, katika halmashauri zao, ili tuweze kufahamu kile kinachoendelea katika wilaya zao, hasa katika kuhusu masuala ya michezo.
Wawahamasishe Watanzania kushiriki katika michezo katika maeneo mbalimbali. Na hili sisi tutalifuatilia kwenye wizara kuona wilaya ambayo inafanya vizuri, wilaya ambayo inatuletea taarifa kujua vilabu vilivyosajiliwa vya kukimbia, lakini pia vilabu vilivyosajiliwa vya jogging kwenye maeneo yao. Na mimi kama waziri tutapata fursa ya kupita huko kujionea, lakini pia wao kama waratibu watatusaidia kutuletea taarifa za wale ambao wanashiriki moja kwa moja katika mashindano ya kukimbia ambayo wao viongozi wa wilaya watapaswa kuyaratibu ili tusaidie hapo baadaye kupata orodha ya Watanzania ambayo pengine tunaweza tukawatumia pale ambapo tunahitaji kuwashirikisha kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa.